I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Basi nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyote popote mlipo katika ibada yetu ya siku ya leo, wale mnatuona katika runinga na wale mnatuona live on Facebook, karibuni sana. Mungu apate kuwabariki. Ujumbe wetu tunaoendelea nao ni juu ya kupanuliwa na Mungu. Wapendwa, mapenzi ya Mungu kwetu sisi zote ni kwamba tupate kuendelea, tupate kufanikiwa katika maisha. Ijapokuwa kuna changamoto hapa na pale, lakini mapenzi na kusudi la Mungu kwa watoto wake wote ni kwamba wapate kukua na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo tunaona Mungu sasa akinena na wana wa Israeli katika Isaia 54 mstari wa 2, ambapo Bwana anatoa unabii juu ya wana wa Israeli ambao walikuwa mateka na yale mambo walipitia. Mungu alikuwa anawaambia, ijapokuwa mmepitia haya yote, nina mpango mzuri nanyi. Na ndivyo Yeremia inasema, mpango wa Mungu katika maisha yetu ni mpango mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. So andiko linasema, panua nafasi hemani mwako, tandaza mapasia hapo unapoishi, usijali gharama zake, zirefushe kamba zake na kuimarisha vikingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3, tusome mstari wa 3. Maana kila upande wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyo mahame itajaa watu. Kulingana na maandiko ya Bwana ni kwamba Bwana anakusudia, wakati maandiko inaongea juu ya kupanuka, inamaanisha kuongeza viwango. Inamaanisha kupanuka ni kuongeza viwango. Bwana asifiwe sana. Ni kutoka level moja hadi ingine, kiwango kimoja hadi kingine. Wakati maandiko haya yanatueleza hiyo, ujue ya kwamba Mungu anasema hivi, jitayarishe sasa. Bwana asifiwe sana. Na nataka leo hivi, kulingana na kanuni ya Mungu, principles za Mungu zile aliweka, hakuna wakati zimewahi kubadilika. Mwanadamu anataka principle ya Mungu ibadilike imfane yeye, lakini wacha nikuambie, haiwezi ikabadilishwa. Mungu anasema katika Mathayo, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na mambo mengine yote ambao Bwana anajua mnahitaji yataongezeka, yatakuwa kwenu, mtayapata. Ya muhimu ni kutafuta ufalme wa Mungu na kufuata kanuni za Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kufuata kanuni ambazo zimewekwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. So anasema ya kwamba panua, tayarisha hema yako, ipanue hema yako, usijali gharama, ipanue. In other words, principle moja ya Mungu ni kwamba kama vile Daudi anasema ni kikombe changu kimefurika, principle ya Mungu ni kujaza kikombe. Bwana asifiwe sana. Na sasa katika kujaza kikombe inakutegemea wewe Kikombe chako kiko aje? Bwana asifiwe sana. So Mungu anaposema panua hema yako, in other words anasema tayarisha mahali pa kuwekwa hizi baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, nikawa na Mungu ako na birika ile kubwa ya chai imejaa baraka. Alafu sasa kila mtu ameambiwa kuja na kikombe yako. Kuna mwingine amekuja na kale kakombe kadogo, mwingine amekuja na ile kubwa, mwingine amekuja na nyota. Ile uko nayo itajazwa, maana principle ya Mungu ni kufurika. Sasa wewe je, anza kupanua. Bwana asifiwe sana. Hii principle ni kusema ya kwamba anza kupanua kwa sababu Mungu anakusudia kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wacha nikuambie, tunapoongea juu ya kupanuliwa, Bwana anasema kupanuliwa lazima kuanze na ndani. Bwana asifiwe sana. Ndio ipanuke na nje. Kupanuliwa lazima kuanze na ndani. Sasa Bwana anasema panua nafasi yenu, panua hema, zirefushe, usijali, imarisha vigingi yake, kwa sababu mambo nataka kuleta ni ya maana. Usiweke vikingi hovyo hovyo. Bwana asifiwe sana. Maana utapanuka kila upande, wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Hiyo ni baraka nyingi sana ambayo Mungu ananena juu yako siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hii hema ijenge na vikingi sawa sawa. Kikingi si kuweka tu tumiti. Bwana asifiwe sana. Weka kikingi ya maana. Maana usipoweka kikingi ya maana itabomoka. Yesu alisema ya kwamba divai haiwezi wekwa kwa viriba vizee, maana viriba hivyo vitapasuka. Viriba vizee ni ile vilikuwa vitu vimetengenezwa na ngozi, na ilikuwa kazi yake ni kuwekwa divai. Sasa ikizeeka ile viriba vinakauka. Sasa ikiwekwa divai, divai inaanza kuexpand ndani, inapasua viriba. Ndio maana Yesu alisema huwezi ukaweka divai mpya katika viriba ambavyo ni vizee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo vitu mzee ni watu ambao wamekaa, kuna mambo umezoea. Bwana asifiwe sana. Kuna hali tu umekaa. Yesu anasema katika hiyo hali nikianza kuleta baraka zangu utabomoka. Bwana asifiwe sana. Tayarisha kiriba zako, tayarisha viriba viwe mpya. Bwana asifiwe sana. So leo Mungu anasema ipanue hema yako. Jabez aliomba akaambia Mungu, Mungu nipanulie mipaka. Ni furaha ya kila mtu kuona ya kwamba mipaka yake imepanuka. Na mimi naomba siku ya leo, kuna mtu Mungu anaenda kubariki watu washangae. Kuna mtu Mungu anaenda kupanulia mipaka yake watu waanze kusema. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Mungu ana kanuni zake. Na leo nataka kuongea juu ya vikingi ambavyo Bwana anasema hii hema ijenge na vikingi sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kikingi cha kwanza ambayo itafanya hema yako ipanuke, watu washangae, ni juu ya kutoa, giving. Bwana asifiwe sana. Giving. Ninaelewa ya kwamba wakati wowote unataja mambo ya kutoa, Watu wanaanza kuwaza pastor ni kama ameishiwa sijui nini, lakini wacha nifundishe principle ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu makusudi yangu ni hema yako ipanuke na isibomoke. Bwana asifiwe sana. Tukisoma Wakorintho wa pili 9, wacha tusome kuanzia 6 hadi 11 kama tunaweza kusoma haraka. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter number 9 from verse 6 to verse 11. Nasema, kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua kwa moyo, wala si kwa huzuni kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji. Hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Na Mungu apeaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa pia ninyi mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenyu wanazozipokea kwa mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu, neno la Mungu, maana neno la Mungu lenyewe linajieleza. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba Mungu, tabia ya Mungu, the nature of God is giving. God is a giver. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo nature yake. Na ameonyesha hiyo wakati alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu sisi. Bwana asifiwe sana. So nataka uelewe ya kwamba kutoa ni silaha moja ya nguvu sana kwa kila Mkristo, ambayo pia inaleta ukombozi. Bwana asifiwe sana. It's a very, very powerful, powerful tool, powerful weapon to bring deliverance to the lives of many. Kwa sababu kama vile Yesu mwenyewe alitolewa na hiyo sadaka yake ikatukomboa sisi kutoka kwa utumwa, vile vile na wewe unapotoa sadaka yako pia inaleta ukombozi. Kuna mambo fulani hata kama unayaombea, na maombi ni mzuri sana, lakini pia unaweza kutoa na ikafanya ukatoka kwa utumwa fulani. Bwana asifiwe sana. Ninaelewa vyema ya kwamba habari ya kutoa imetumiwa vibaya na sisi wahubiri wengine, kwa sababu ya tamaa zetu sisi wenyewe tukahubiri injili ambayo inaonyesha tu watu kutoa for their own benefit, na ikaondoa ile jambo nzuri ambayo Mungu aliweka katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hao wakaharibu, lakini Mungu kwa sababu yeye mwenyewe tabia yake ni ya kutoa, hata na sisi anakusudia ya kwamba pia na sisi Tuweze kuwa watu wa kutoa. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, nataka uelewe hivi, kutoa ni njia moja ya kuabudu Mungu. Kutoa ni dhabihu ya kuabudu Mungu. Na shetani kwa sababu anajua ya kwamba wakati unatoa unaabudu Mungu na Mungu anaanza kufanya mambo katika maisha yako. Ndio sababu shetani anapigana juu chini na jambo hili la kutoa. Bwana asifiwe sana. Shetani anapigana sana na hiyo sadaka yako. Acha nikwambie, Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, na shetani alijua ile nguvu iko katika sadaka ambayo ni Yesu Kristo, akaanza kupigana na hiyo sadaka. Tunaona Herode akiamuru watoto wote wauawe, akitafuta kumuua Yesu, sadaka iliyokuwa imetolewa na Mungu kuleta ukombozi kwa maisha ya watu wengi. Hivyo hivyo hata leo, kwa sababu shetani anajua kile sadaka yako inafanya, anapigana nayo siku baada ya siku, anahakikisha ya kwamba hautoi, ndio ubaki kuendelea pale pale. Anakuonyesha kwamba unapotoa unatolea pasta, ni pasta wanakula, ni nini? Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unakuja na sadaka, kwa sababu unapelekea pasta. Badilisha mawazo yako, anza kuja na sadaka ya kumpelekea Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani anaelewa ukitoa hiyo sadaka manufaa yake kwako, ndio sababu anapigana nayo. Kama alijaribu kumuua Yesu, hiyo sadaka yako ni nini? He knows the power of offering. He knows the power of sacrifice. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kutoka jadi mpaka saa hii watu wamekuwa wakipigana na habari ya kutoa. Mimi siwezi toa. Ai, pastor akule yangu. Mimi sitoi. Bwana asifiwe sana. Na wewe umebaki level moja, umejifunga. Wewe unafikiri ni pastor unatesa, kumbe unajitesa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na sikupenda yako, shetani amepigana na hiyo sadaka siku nyingi na amefaulu kukuambia wahubiri ni watu wa kukula tu, mambo yao ni pesa tu, mambo yao tu ni pesa. Unaona na yenyewe hii injili ni kama kweli. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, give not to the pastor, give to God. Bwana asifiwe sana. Kuna mjane, kuna mama mmoja, maandiko inatuambia ya kwamba yeye alikuwa na kaunga kadogo. Bwana asifiwe sana. Kaunga kadogo. Na Mungu akatuma Elijah akamwambia, enenda mpaka Zarephath, utamkuta mama pale, utakuta akiokota tukuni. Elijah amekuja, amekuta mama wameandamana, amemwambia mama, nataka unipikie chakula. Mama anamwambia, sikia mtu wa Mungu, sikia tu vizuri, mimi chakula ile niko nayo ni kaunga kadogo, na ndio hii tukuni unaona hata siokoti mingi, juu tunaenda tu kupika tukule tukufe. Bwana asifiwe sana. Elijah akamwambia, sasa juu nyinyi mmeshakufa, we nipikie mimi nikule niendelee kuishi. Bwana asifiwe sana. Mama akapika akampea Elijah, Na maandiko inasema tangu siku hiyo nyumba hiyo haikukosa tena unga, chakula, haikukosa tena. Bwana asifiwe sana. Walikuwa nayo tu ya kwenda kula wafe, lakini badala yake wakatoa wakaishi. Walikuwa wale wafe, wakaitoa wakaishi. Bwana asifiwe sana. Kuna sadaka unaweza toa uishi. Bwana asifiwe sana. Na kufundisha principles za mbinguni, za ufalme wa mbinguni. Wacha hizi siasa zinaenezwa na watu. Wacha propaganda. Fuata maandiko. Maandiko imetuambia ya kwamba huyu Yesu, huyu Mungu ambaye anampea mkulima mbegu ya kupanda na mkate wa kula. Bwana asifiwe sana. Vitu ngapi? Mbegu ni ya kupanda na mkate wa kula. Kati ya ile mali Mungu amekupea, kwa hiyo kunayo ambayo Mungu amekusudia iwe mbegu ya kupanda na kuna ile Mungu amekusudia ukule. Wacha kukula mbegu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kukula mbegu, maana ukishapanda kuna mambo itaanza kufanyika kwa maisha yako. Sikia, maandiko inasema katika Genesis ya kwamba nyakati za kupanda na kuvuna hazitakoma milele. Na kila wakati umepanda kitu katika nyumba ya Mungu, tarajia kuvuna. Maana mchanga, nyumba ya Mungu ni mchanga ulio na rotuba. Na Yesu akasema ya kwamba katika Mathayo 6:21 ya kwamba mahali mali yako iko, hapo pia ndiyo moyo wako unakuaga. Kwa hivyo weka mali yako mahali haiwezi kuliwa na nundu. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa haraka sana wapenzi, nataka kukuambia principles 6 haraka haraka za kutoa. Jambo la kwanza, unapotoa kulingana na maandiko tulisoma, give secretly. Toa, usitoe kuambia kila watu ati nimetoa, nimefanya hivi. Bwana asifiwe sana. Number 2, give generously. Toa tu kwa moyo mzuri. Number 3, toa na kusudi. Toa, give purposely. Ya nne, maandiko ilisema give cheerfully. Furahia kutoa. Hiyo ingine, give sacrificially, lazima ugharamike katika kutoa. Na hiyo ingine ya sita ni give proportionately. Bwana asifiwe sana. Hizo zote tutaziona katika sehemu ya pili ya ujumbe huu, maana muda wetu umeenda sana. Lakini pamoja na hiyo, nataka ujue ya kwamba katika maandiko kuna aina 6 za matoleo. Najaribu kukimbizana muda kidogo. Kwanza, matoleo ya kwanza ni matoleo ya fungu la 10, tithe. Matoleo ya pili ni yale tunasema offering, sadaka. Na hii sadaka pia ndio inaitwa mbegu, ndio ile ilikuwa inaitwa mbegu pale, utaiona baadaye. Matoleo ya tatu ni malimbuko, first fruits, malimbuko. Matoleo ya nne ni yale matoleo ambayo tunatoa kwa kusaidia wengine walio na haja. Bwana asifiwe sana. Toleo la tano ni sadaka ya shukurani, na ya sita ni sadaka ya nadhiri, sadaka ya nadhiri, vows, sadaka ya nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Mambo haya yote tutauona katika ujumbe wetu ambao unafuata huu, lakini naamini ya kwamba sasa tuanze kuelewa ya kwamba kusudi la Mungu kwa sisi kutoa ni ili tuwe kama ilivyo sisi ni mfano wake Mungu, ya lazima tabia hii ya kutoa ikue ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kuna mambo, kuna breakthrough fulani, kuna upenyo fulani katika maisha yako ambayo haujaipata kwa sababu haujatoa. Bwana asifiwe sana. There are things that will happen immediately you start becoming a giver. Kuna mambo utaona inafanyika katika maisha yako mpaka ushangae. Bwana asifiwe sana. In as far as prayer, maombi ya kufunga na kuomba ni number one, but you cannot overlook the issue of giving. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So Mungu awabariki sana, na ninaamini ya kwamba neno la Mungu limeguza, limekusaidia kuelewa mapenzi ya Mungu. Wapendwa, tusifuate mambo ambayo inafanyika, ambayo yanasemwa. Wacheni tufuate kanuni ambayo ziko katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ile imeandikika katika maandiko, hiyo ni sadaka unafaa kutoa. Amen. And that is why when you give, utapata breakthrough. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anza kujua hivi, usikule mbegu, we kula mkate. Bwana asifiwe sana. Kula mkate. Wewe zoea kula mbegu, utalala njaa. Kula mkate, panda mbegu, utaishi kula mkate milele. Mama yule aliyetoa mbegu, Bwana asifiwe sana, alisema ni mbegu tu niko nayo na ndio tunataka tukule tukufe. Alija akamwambia toa mbegu ukule milele. Akatoa wakaishi milele. Bwana asifiwe sana. May God bless you and may God help you to understand his will that is in his word. Mungu wa uzima apate kuwabariki sana.